Umepata mume safari hii, usijitie mdomo mrefu. Hakuna waume, maana hakuna kama wao, maana alokuweko kala Allahu Taala, lakini huyu ana mali, huyu ndo hakuna. Mwingine tena kwa beba atakuja mwingine atakuja kutolea aya na hadithi tu. Huyu mume usije ukamwacha, anakutonya kesha kujengea. Kaniahidi kwamba ndo hapo hapo, usiondoe mguu, ndo hapo hapo, shoga nyonyo. Kwa hiyo mnapeana moyo kwenye jambo ambalo silo, mwafanyiana harakati kwenye mambo ambayo sio. Tena na yule mpiga debe pale anahakikisha akiondoka pale, basi chukua shilingi 2000. Haya, umesaidia alhamdulillah. Huyu atachonganisha mpaka mtu aonekane kwamba yuko katika hali ya mazingira ambayo hayakubaliki. Vishawishi hivi mnavyo. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo ya wema na uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala taawanu ala alithmi waludwan, msije mkasaidiana katika mambo ya madhambi pamoja na uadui. Je, leo wako wapi wanaoita watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu anasema nani ambaye anatumia kauli iliyokuwa nzuri kuliko yule ambaye anawaita watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu? Na akasema, akatenda vitendo vizuri, na akasema kwa hakika yangu mimi ni miongoni mwa ambao waliojisalimisha, waliokubali imani. Tuko wapi leo? Hali ndio hiyo. Kwa hiyo hakuna dharura ambayo mwanamke itampelekea avae nguo za kiume nje. Na dharura sasa hivi sijui na nini, kwa kutokana na hali itabidi nivae hizi nguo za wanaume zikiwa tupu. Mwanamke anaweza kuvaa hijabu ndani yake akavaa suruali ikitokezea kwamba ana safari au pengine ana matatizo ya kuanguka au kaona kwa mwili wangu na suruali ndani lazima niwe nayo. Kwa hiyo hapa mwanamke anayo nafasi ya kuvaa suruali ndani ya hijabu. Tunasema tena ndani ya hijabu, sio bukta la mazoezi, sio puru, sio treki. Akavaa akaonekana hasa migawiko imegawika kama mashavu ya Vespa. Akasema mtu nina dharura, maana ndo nakwenda mazoezi. Utayaenda mazoezi na hutokwenda tu mpaka pwani, mazoezi hayo mpaka motoni. Mazoezi hayo unayoyafanya ujue mpaka motoni. Kocha wako Ibilisi maluuni aliyelaaniwa lanatullah, kufanya jambo kwa dharura. Kwa hiyo yapo ya dharura. Hakuna dharura ya kutia meno ya dhahabu. Mtu kayang'oa meno yake makusudi, kaweka jino la dhahabu. Nimeweka kwa dharura. Dharura gani ulionayo? Umeambiwa kwamba dawa ya tumbo au? Haipo dharura hiyo. Kwa hiyo kama umeweka jino la dhahabu, mama we, ng'oa jino hilo, toa. Sawa? Nimeweka dharura, bwana anipende, jino la dhahabu basi tena. Nimetia madawa haya kwa dharura, angalau avutike kidogo. Kuna vikorombwezo tele vya kutia, si uchafu huo, baadaye vitakuletea madhara, baadaye utakuja kudhurika. Nafikiri hilo limeeleweka. Sawa? Kwenye upande wa dharura kuna mambo mengi, hasa mtu hujitia dharura hii. Mwanamke kuna mambo ya dharura yapo. Mwanamke hakuharamishwa kuendesha gari, lakini anavyoendesha gari yuko vipi? Virangi vya mdomo kwa nje ajue kwamba sasa hiyo tena balaa. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo dharura ipo. Dharura inakubalika na Mwenyezi Mungu huondosha kidogo.
Yale mambo ya kumpa hukumu mwanadamu kwenye dharura. Kwa hiyo hukumu inaondoka. Kufunga uzazi imo ikitokezea kwamba hatari ya kwamba mwanamama anaweza akafariki kwa kutokana na matatizo ya kizazi. Kwa hiyo ikithibitika kwamba mwisho wake watoto watatu, basi aweza kuzuiliwa asizae. Hapa inakubalika kwa kusababisha kuokoa maisha ya kwake. Lakini kenda litoa fuko makusudi apate aifanye kazi. Akasema anayafanya haya kwa dharura, maana maskini, njooni jamani, nyee muogolee. Anajua ndo kizazi hana. Kwa hivyo kila alokuwa kachoka ajejipumzisha bwawani. Mpaka mtu anaitwa bwawani hoteli kwa kuwaburudisha watu. Mna mwanamke mmoja sitaki kumtaja kwa jina, lakini niliposikia sifa yake nikasema hii balaa. Anaitwa gari la soda. Maana anaburudisha watu, wanakunywa soda tu. Jamani, leo zinaa imekuwa soda. Jamani, haya mapendekezo ya mambo mengine jamani, tena mtihani. Leo zinaa inaonekana kama soda. Mwanamke anaitwa gari la soda. Hatari. Na mwanamume anaitwa babu, maana yeye anastarehesha wajukuu zake. Anaitwa babu huyo. Huyo babu bwana, huyo babu kweli huyo. Babu kamaliza kila pahala. Kababua babua kila pahala babu. Kwa hivyo mtu anaweza kumsikia, huyo babu yangu, sio kafikiria babu yake kweli hivyo. Allahu akbar. Huyo babu tu huyo. Hana tatizo. Anaitwa kijogoo. Maana majogoo imekuwa hakuna mtaani sasa. Katokezea kidume anaitwa kijogoo. Lakini hicho kijogoo kitakwenda wika motoni. Hicho kijogoo kitakwenda wika motoni kama hakijakoma. Hiyo ni dharura ya kwanza. Na kuna mambo mengi ya dharura. Hakuna dharura ya kunyoa nyusi. Mtu akaweka wanja akasema nafanya haya kwa dharura, maana mimi uso wangu unakuwa unachusha mbele za watu kwa haya manyusi yangu au nyusi zangu zimekaa vibaya, kwa hivyo nimeona nizitoe niweke. Hakuna. Wamchezea Mungu twende motoni, hakuna chingine. Dharura imekuwa leo watu hii dharura wanaichukua kwa kila mambo. Dharura, hakuna dharura ya kuonyesha mapambo mwanamke, madhahabu, sijui marure gani ukaonyesha nje. Vaa kwa mumeo. Una vikuku vibata, vaa huko huko. Vinjiwa, vaa huko. Sawa? Vaa mpaka vikutoshe. Usiseme nanukia kwa dharura kwa sababu nina kikwapa. Ukinukia kikwapa mbele ya wanaume ndo vizuri, asamana atakuwa hakutaki wa nje. Sawa? Kama kitakuwa kinakutokezea mara kwa mara. Uislamu ni nadhifu, lakini sasa ishakuwa ndo hali yako. Mara kikwapa kimekujia. Sema pia nimepata nafuu, maana mwanamume akisikia kikwapa, mwanamke huyo. Lakini ukifika kwa mumeo sio unukie kikwapa tena. Sawa? Na ziko poda ambazo hazinukii sana. Si tatizo kuweka poda ambayo hainukii sana, inakuja kidogo tu, hasikii mtu sana. Sio mtu mpaka na subhanallah. Maana mtu baada sio amtaje shetani, anamtaja subhana, maana ndo alomfanyia vile vitu. Subhanallah. Hasemi a'udhu billahi minash shaitani rajim. Subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu, anajua kuumba. Kwa Kwa hivyo na wewe ukiambiwa vile mwanamama, subhanallah, unaona ndo hapa hapa. Unazidisha, kama leo umefanya hivyo, kesho unafanya vingine. Umejikwatua mwanamama, umetoka unasema leo shughuli dharura hii, shughuli ya dadangu, hijabu umeitupa huko, umepiga mapiko sijui madude gani. Hakuna dharura ya kufanya sare wanawake shughulini, haipo. Hakuna dharura ya wanawake kufanya sare shughulini. Kwanza mnaleta fitna kwa waume za watu. Mshazitenganisha ndoa ngapi kwa sare? Wangapi wameshaziniwa kwa sababu ya sare imempendeza, imemkaa uzuri na mtandio wake, na kitambaa kimegusana na ngozi. Mtu akitembea kama jongoo kati wa mafuta taa, inakuwaje? Hakuna hiyo. Usivae kipini mwanamke nje, usikivae. Tunamwona kapiga hijabu alafu ana kipini hapo, ndio umefanya nini? Kajihifadhi alafu kaweka pambo, inakuwaje? Sasa hiyo hali lazima uangalie. Kuna mambo ina maana dharura yanakubalika. Sasa ina maana lazima vizuri tuende zaidi kwenye ilmu. Ilmu ndio ambayo itatupelekea kutuonyesha kwamba yepi ya dharura. Usije ukasema nimo kwenye dharura, kumbe umo katika hasara. Sawa? Nafikiri hapo kwa hilo lina mengi na kuna dalili nyingi, kuna mafahamisho mengi. Ipi dharura, yepi yafanywe kwa dharura. Mimi ninapita hapo kwa sababu muda wenyewe hautoshi na harakati ziko mbalimbali. Kwa hiyo hili la kwanza tulitizame vizuri, tulitizame uzuri la dharura. Vipi tunaweza kujifanyia dharura? Wapi pahala pa kufanya dharura? Muda gani unaruhusiwa kufanya dharura? Hakuna ndoa ya muda. Kuna watu wanatumia ndoa ya muda, itakuwa anakwenda kuoa pahala kwa muda anaotaka, akimaliza kwenye mji ule mke anamuacha, anamtaliki. Ili jambo hakuna. Hakuna talaka ya dharura. Leo watu wanafika muda wanasema talaka dawa, mwache talaka dawa huyo. Hakuna talaka dawa bwana. Maana mmepata misukosuko sana, anaumwa sana, sijui mabalaa yamekuwa mengi, watoto wana mashaka, anakwenda mtu kwa mganga wa kienyeji, basi mwache talaka dawa huyo. Ukishamwacha talaka dawa ataendelea vizuri. Au mtu mkewe matata, nunda, hasikii, basi anasema labda nikimwacha talaka moja atakaa sawa, itakuwa dawa yake. Itakuwa adabu, sio dawa. Lakini usichukulie la kwanza, adabu ya kwanza ni talaka. Hii wanaume hii nayo ina matatizo. Adabu yake ya kwanza talaka, hukufundishwa hivyo. Mpe mawaidha, waite watu wa nyumbani kwao na wakwako ahusiwe, mupewe mawaidha nyote. Anaendelea muhame kitanda. Imo hii kumuhama kitanda. Mwanamke mwingine sugu akihama kitanda ambia hujanishughulisha, mimi ndo ninavyotaka, sasa usilale na mie. Jua hili nunda tena, hili la kupigwa mashoka tu. Nikisema mashoka sio mashoka mashoka, ukaenda ukachukua shoka ukampiga nalo. Ninayozungumza shoka la talaka. Huyu tena yastahiki kuangalia kwamba mtu akhira yake, si kwamba mtu aache tu. Akiona kwamba huyu hapa sasa, aangalie vizuri mwanamume asije akafanya jambo alafu akajuta. Kuna wengine hutoa talaka alafu akasema achwa, sio. Humu hamna rifa kama anapiga firimbi kama faulu. Ushakitoa kitu kishamfikia mlengwa, kashakisikia, umeula na chua.
Utabakia nitampata, kwani unamfukuza? Nitampata yule, unamfukuza. Na hususan basi ukajitia hasira, wakati mwingine ukasema na zote namaliza. Sasa unapata kwingine utaambua haya moja. Wengine wakwambia tutakutia adabu si moja tatu tatu. Nenda zako. Mijicho mtu namtoka hivi. Hapana uchochoro. Hapana uchochoro. Uchochoro wapi? Wa sokoni. Fatwa tena wengine atakwambia hii moja. Mtakwenda kwa walimu zaidi atakwambia, mwingine atakwambia hii moja. Zilikuwa si tatu, maana ulikuwa wewe una hasira. Wewe ulipopewa talaka wewe uliipokea hukucheka na wewe. Unapewa talaka umekaza meno kama hivi basi. Basi itakuwa moja midamu umekaza meno kama hivi. Rai zipo, maulama wapo, msiniulize mie. Mimi nafanya kazi ya dawa tu. Fatwa zipo nyingi. Kukosea kwao maulama hao wanaandikiwa kwamba amefanya juhudi kubwa sana. Sasa mwafate, watakwambieni kama moja, kipande, nusu. Tapewa mifano chungu mzima ipo enzi zilizotokezea hizo. Kwa hiyo talaka dawa haipo. Tunaendelea la jambo la pili. Jambo la kwanza tumesema dharura. Jambo la pili, kufanya jambo kwa kutenzwa nguvu. Mtu akafanya jambo akawa ametenzwa nguvu, hana nguvu, amezidiwa, lakini isifike pahala akaiacha dini yake akafikiria dharura. Hakuna dharura ya kutoka kwenye dini, haipo. Waman yartad minkum an dini fayamut wa huwa kafir, na yoyote atakayetoka kwenye dini hii akaja akafa, ahakikishe kwamba huyo ni kafiri. Hakuna dharura. Ina maana usiseme kwamba nitatoka sasa hivi ukafikiria jioni utafika. Hili jambo si la masara. Kuna watu hutoka kwenye dini kwa sababu ya mwanamme. Aolewe na mwanamme ana mapesa, kafiri. Kwa sababu ya mwanamke mzuri, kafiri. Kwa hiyo mtu anasema nitabadilisha dini halafu nitarudi. Jambo hilo alitaki maskhara. Katika mambo ambayo alikuwa hataki maskhara, utoaji wa talaka, halafu vile vile na kutoka kwenye dini. Mambo hataki maskhara. Hata tamko lile la kusema mie si, ukataja tu kwamba mie si, alafu ukaitaja ile dini yetu kwamba hapo itakuwa tayari. Hakuna nilisema kama kwa masihara tu, kama mtu akisema huyo si, akimaliza tu si mke wangu, ndio nikatania tu, hakuna tayari. Mnatania kitu gani? Hili jambo la kutania hili. Tena naona bembelezwa, pengine ndio ilikuwa ishakuwa ya mwisho. Alikuwa ananitania darasa hulitaki. Alinitania, aliniambia basi kuanzia sasa hivi si mke wangu tena, hiyo si mke wangu tena, anakazia tena si mke wangu, nishakuacha kwa talaka hasa. Halafu watu wanatafuta vichochoro. Tupo pamoja? Si jambo la maskhara. Kwa hiyo yoyote atakayetaka kutoka kwenye hii dini, akitoka atakufa aliyakuwa amekufa yeye kafiri, kashatoka amekufa kafiri. Faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, yatakatika matendo yake duniani na akhera. Leo wangapi dada zetu, ndugu zetu washabadili dini kwa sababu ya kutaka waume wenye mali? Mwanamke anamwambia unanitaka mie badili dini, mimi sitoki hata siku moja huko. Kwa hivyo mtu anaabudu matamanio yake, anabadili dini ili apate.
Na mwanamke anasema nitafanya nini? Ndio alonjia bahati, nishapata mzungu, nataka kuchukuliwa Ulaya mimi. Wewe unataka kuchukuliwa Ulaya, wewe unataka kuchukuliwa motoni hasa. Sio Ulaya. Hayo mambo ya baadaye nitakuja kutubia baadaye. Nitakuja kutubia baadaye. Ngoja ufe utizame. Kwa hiyo katika hali kama kutenzwa nguvu, nguvu zimekuwa kubwa, una miliki nazo, pale umekubalika kwamba uweze kufata yale, tena ukiwa umechukia. Kwa mfano hii hali tunayokwenda nayo sasa hivi, tawala ambazo Mwenyezi Mungu hazitaki, si kwamba labda sie tunafurahia, anofurahia si muumini, kwamba huna budi tu, lakini unatamani uje utawala wa Allah anautaka yeye. Wajaala kalimata alladhina kafaru sufula wa kalimatullahi hiya al-ulya. Tumejalia maneno ya makafiri na sera zao na uendeshaji wao katika ulimwengu sufla, uwe chini, wa kalimatullahi hiya al-ulya, na kalima ya Mwenyezi Mungu iinuke na sheria zake. Thumma ja'alnaka ala shariati fattabi'iha, kisha tukakujalia Muhammad ambaye tumekupelekea ujumbe uifate hiyo sheria. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, usije ukawafata wale ambao wanatumia matamanio yao, hawataki kutumia sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahum la yughnu anka min Allahi shay'an, hao hawatokusaidia, hawatokupa chochote ambacho kitaweza wewe kukunufaisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana hapo mtu awe anaumia, kwa nini? Kwa nini haiwi siku moja Mwenyezi Mungu akatujalia mwizi akakatwa mkono? Kwa nini mzinifu aliyezini Mwenyezi Mungu akatujalia ambaye ana mke akapigwa, akachimbiwa shimo, akapigwa mawe mpaka akafa? Kwa nini hawa wazinifu ambao hawana ndoa hawapigwi bakora 100? Kwa nini walevi na wao hawapigwi bakora 40 au 80? Chapa bakora. Leo nasema hana tatizo, mlevi tu huyo, tabia yake ulevi tu, lakini mtu mzuri. Kamtie shedo basi, azidi kuwa mzuri. Balai kufanya jambo kwa kutenzwa, kufanya jambo kwa kutenzwa. Usije ukasema mume wangu kaniingilia sehemu mbaya, alinikamata kwa nguvu, kumbe na we mwenyewe ulikuwa biureda. Nishamwambia kwamba uko siko, kwani kipofu hata umtafutie ujiti agonge chochoro hivi kwamba hili jiwe hapa kona. Kweli akili inakwenda na fadhaa, lakini wewe ambaye unafanywa hilo jambo kama silo, mikono huna, huwezi ukamwelekeza kwa mikono. Sitaki niseme mengi, mimi sifichi, si tunakumbushana. Sasa usije ukasema alinizidi nguvu, ukaida alizidi nguvu, kumbe wewe ndio ulomzidi nguvu mwenzio ukaachia. Unaenda alinizidi nguvu, sina vya kufanya, taabani roho yangu, pumzi juu kwa juu. Basi mpaka linamaliza pumzi juu kwa juu, au mapenzi yalikuwa juu kwa juu? Ulikuwa unataka tu kwa kuachia, usijidai sababu. Lakini kama unataka hasa Mwenyezi Mungu akusaidie, bwana we, mbona unakwenda siko?
Mbona hiyo njia ina makokoto, sio ya lami? Bwana mkubwa kashika kuingia njia ya lami. Ehe, njia ya lami hiyo sio hiyo no. Kashika kuingia njia ya makokoto. Huko kuna makokoto, pita huku kwenye lami. Pita kwenye lami, barabara Kajima hii. Mpya hii. Pita huku. Kashika kwenye mabie huko siko. Ukiona siko, mpo kwenye usukani. Mpo kwenye usukani. Ipeleke kwenye njia ya lami. Mwambie utatupindua. Dereva kweli, lakini unakwenda njia sio. Gari unaliona linakwenda kwenye miti na mabonde, wewe unalitizama tu. Kwa kuwa lina AC ndani linabonyea bonyea, unaona utamu tu. Ala! Mpaka kwenye usukani dereva atakupeleka pabaya huyo. Papatua. Hayo ni mambo ambayo ya kutenzwa nguvu. Sasa ikiwa kakutenza nguvu kweli, tuone majeraha, kwa sababu lazima atapatikana majeraha, kuonekana kupapatuka kwako kwamba lile jambo hulitaki kweli, kakupiga, kakuumiza mpaka akafanya kweli, kakufunga na kitanda matende na nini, leo hapo utakoma leo. Pale sema kwamba sasa nilitenzwa nguvu, si hapo Mwenyezi Mungu hakuchukulii wewe mkosa, ni mkosa ni yeye peke yake. Tuko pamoja hapo eh? Lakini nilitenzwa nguvu, uko mzuri, hauna matatizo. Tena siku mnogombana ndo unaitoa aibu, ana tabia mbaya, siku hiyo alinikamata kwa nguvu, kwa kuwa ushambwa unataka kuachwa. Alinikamata kwa nguvu akanifanya jambo fulani, ana tabia mbaya huyo. Lakini siku mlomaliza ikawa kimya salama, kakuletea dhahabu kimya, kakuletea kabati kimya. Siku anosema kenda wa mke mwingine, unakumbuka siku fulani ulinikamata ukanifanya wapi wewe utakuwa muongo. Wewe utakuwa muongo. Mnasemaje? Hayapo hayo. Kama nazua nyundo semeni. Mimi mwanadamu kukosea na kosea, lakini hapo je, nimekosea? Sema nyundo gonga. Mbona mna binka gonga? Pametugonga sana hapo. Unaona kimya. Tayari eh? Kwa hiyo kama unataka kulazimishwa kutoka kwenye dini, bora uuawe. Imetokezea kwamba acha dini yako, nguvu zimekuwa kubwa. Mwangalie Saidina Bilal radhiallahu anhu, anaambiwa kataa Mungu wa Muhammad, mtukane Mungu wa Muhammad, achana naye Mungu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiye Mola wetu. Alifanya nini? Anasema ahadu ahadu. Pale haichukuliwi kwamba umetezwa nguvu, samehewe pale ukakubali miungu mingine. Pale unatakiwa ufe shahidi wewe. Kufa shahidi wewe, waambie hapa Mola wangu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha, mpaka inatoka roho. Mwambie we uwa, fanya unachofanya, elekeza unachoelekeza, mimi niko tayari kwa ajili ya Mola wangu. Subhanallah. Hivyo ndo watu walivyokuwa, wako makini. Sio leo umetishatisha kidogo, haya nimekubali kwamba waungu wako watatu. Allah, waungu wako watatu, kwani visheti hivyo? Mwambie Bwana Mwenyezi Mungu mmoja tu. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Watu wamepata shida, wamewekwa kwenye tanuri la moto kwa sababu ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakawa wako tayari kuwekwa kwenye tanuri la moto. Watu wamelala pangoni, Ashabul Kahfi, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wako tayari.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Mwenyezi Mungu amenunua mali na nafsi. Mwenyezi Mungu amefanya biashara na waja wake. Anataka mali, mali ni mali yake, eh? Lakini imekuwa kama anatufanyia sisi tupate njia ya kuweza kuipata pepo yake, kuweza kupata radhi zake. Ananunua mali, ananunua nafsi, bi anna lahumul janna, ili tuweze tukaipata pepo. Kwa hiyo kufa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ameridhika, na ndio maana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wale ambao walokufa katika njia yake wakaitetea dini, Mwenyezi Mungu anasema wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata, msije mkahesabu kwamba wale ambao wamekufa katika kuitetea dini ya Allah, kuingia katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaitetea ili iweze kuonekana katika hali yake inayotakiwa, kwamba hawa mkahesabu wamekufa, bal ahyaun inda rabbihim yurzaquna, hawa wako hai kwa Mwenyezi Mungu wanaruzukiwa. Hapa Mungu anaridhika. Hiyo ndo hali. Sawa eh? Tuko pamoja? Tumeelewa hilo? Sasa Mwenyezi Mungu anasema bi anna lahumul janna, ili nende nikawape pepo. Ukisikia hizo rehma za Mwenyezi Mungu, Mungu atawatia watu kwenye rehma, kwenye pepo yake kwa rehma zake. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rehma zake mara nyingi sana huwa anazigawa kwa ambao wametoa mali na nafsi kwenye njia yake. Bi anna lahumul janna. Kwa sababu gani? Yuqatiluna fi sabilillah, wanaipigania njia ya nani? Ya Mwenyezi Mungu iwe vile vile inavyotakiwa. Kuna jambo ambalo hapo litaingia jengine. Ndio maana itakapotokezea vita baina ya makafiri na Waislamu au waltuloamini, baina ya makafiri na sisi tuloamini, basi Mwenyezi Mungu yuko tayari, anasema fayakutuluna wa yuqtalun, wanaua na wanauawa. Tupo pamoja eh? Hapo ndo pameruhusika katika dini hii. Ikiwa mauaji wanaosema kwamba dini hii ya kigaidi, si dini ya kigaidi mpaka sehemu maalumu ndio mtu aruhusike kuua. Kuna mambo maalumu ndio yatapelekea mtu auawe. Lakini leo mwizi anauliwa, anavishwa pira la moto. Wauaji ndio hao waliosema wameamini. Kaiba kiatu cha shilingi 20,000, anavishwa pira la moto, limetiwa petroli, anatiwa nalo ndani ya shingo yake. Vishwa nalo kwenye shingo. Watu huruma hawana. Anamvisha nalo. Alafu anasema we mwizi we, itizame thamani ya kiatu cha shilingi 20,000, angalia na roho ina thamani gani. Roho imeletwa, wama umiru illa liyabudullah. Roho imekuja kwa sababu watu wamwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa huyu ilikuwa kama kaasi, asipewe hukumu hii hukumu nzito kuliko maasi yake. Tuko pamoja? Naweza kumaliza muda huu? Tumebakiwa na muda gani kiasi? Inshallah. Tuko pamoja? Haya. Jambo jingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la tatu hilo, huwa kidogo hawezi kumhukumu mja mpaka pale ambapo itakapoondoka hiyo hali kusahau. Sisi tumeitwa insan sababu sisi ni watu wa kusahau. Sawa eh? Kusahau. Ndio maana hata kama utakuwa umesahau ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, umekula mpaka unataka kumaliza kunywa maji, ukakumbuka kumbe mimi nilifunga vo. Sio ukasema tena namalizia na haya maji. Unajimaliza mwenyewe sasa. Ni kusukutua na kutema vilivyobakia, Kaa na kitumbo chako ubwabwa, Mwenyezi Mungu anakubali kwamba we bado umefunga. Subhanallah, dini nyepesi hii. Anoziona sheria za umu nzito kafiri. Dini nyepesi hii. Sawa? Atakayeona kwamba hizi sheria nzito huyo kafiri. Kwa hiyo kusahau. Kwa hiyo wengine hujitia kusahau, anasema nililala na mke wangu mmesahau mchana. Hii si sahau tena hii. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani nimesahau nimelala na mke wangu kwa tendo la ndoa mchana. Mpaka tunamaliza ndo tunakumbuka. Hawa watakuwa tena hawa wanasahau hawa maiti. Hii si sahau tena, hii balaa tu. Yaani watu wawili nyie hakuna hata mmoja alokumbuka mwenziwe. Na unaambiwa ukikumbuka tu mkumbushe mwenzio, mwambie mume wangu Ramadhani tena tena usianze kukonyeza konyeza, maana unakuwa ushaanza uko hivi, mimi siwezi. Kama wewe unaweza, lakini hii Ramadhani. Waweza hata kumchumu mke, lakini mwe mnaweza msitafute jambo ambalo hamliwezi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimchumu mkewe au wake zake, anawachumu ndani ya Ramadhani. Kama huwezi usifanye. Kama unaweza kujizuia lile chumu lisiingie kwenye sehemu za kuvutia, likawa liko pale pale tu mdomoni, kama ule mchumu mtoto mdogo. Kwani vitoto vyetu hatuvichumu? Tena ukimchumu ule mtoto unahisi kwamba tena ndo kama mwanamume, unahisi kama ndo mwanamume kweli yule kwako wewe mwanamke, basi utakuwa mwanamke una hatari. Na kama mwanamume tena akikiona kitoto kidogo akikichumu tena ndio iwe anafaa kuwa mke wangu, basi balaa hiyo. Unasema kitangi. Haya. Sawa. Lakini inakuja ile kwamba kuna chumu la mapenzi ambayo hata sisi wanaume kwa wanaume tunaweza tukikutana tunakumbatiana na tukaweza kuchumiana hivi, unakumbatiana kumbatiana hivi, sio wale mashoga Ninazungumza kukumbatiana mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Watu wakawa wanakumbatiana. Walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'dh. Waumini wanaume na wanawake baadhi yao huwa vipenzi wao kwa wao, wanapendana. Kwa hiyo wanawake wanaweza wakachumiana, wakamchumu mwenziwe, na mwanamume kwa mwanamume anaweza akamchumu mwenziwe akamkumbatia hivi, au shekhe, hali yako bwana, salama tu. Lakini tena ikifikia kwamba mtu anamchumu mwanamume mwenziwe kwa mapenzi mengine, tena hawa tena ndio hao kina mashoga. Lakini imo kukumbatiana, naanza kulia kushoto namna hii. Haya mapenzi mahaba walikuwa nayo wenzetu, na kibri kinaondoka. Ukipenda kupeana mikono na wenzio, kibri kinaondoka. Mwanamke ukipenda kukumbatia na mwanamke mwenzio, kibri kitaondoka na ugomvi utaondoka. Hebu kumbatiana na shoga na mke mwenzio utizame siku moja kama gomvi halitaondoka. Lakini wamkumbatia usome ukunje, tabasumuka fi wajhi akhika laka sadaka. Wewe kama utafurahi na ndugu yako katika uso wako, wewe utakuwa umetoa sadaka. Ile kusalimiana na mwenzio ukawa umefurahi, umetoa sadaka. Leo unasalimiana na jirani yako uso umeukunja, utafikiri umeungua moto. Tuko wapi? Tumefika sifa ngapi au mambo mangapi? La tatu, kusahau. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hana sifa ya kusahau. Sawa? La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Hashikwi na usingizi. Maana usingizi maana yake mpaka kughafilika huko ndani yake. Usingizi, kupotekelewa na network, mtu akawa halijui analolifanya. Mungu hana sifa hiyo. Wala naumu, wala kulala.
Na usahaulivu umo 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 maana yake, wala hanao. Hayo yote yanatokana kwamba mtu ana kitu usingizi na kulala na kusahau ndo inaingia ndani yake. Ukiwa na mambo mawili, ukiwa unalala na unashikwa na usingizi, basi na kusahau utafanya nini? Utasahau. Lakini ukiwa huna sifa hizo, kusahau husahau. Kwa sababu mwanadamu akili yake wakati mwingine inapumzika wakati wa kulala na inarudi pale anapozindukana. Kwa hivyo anapozindukana katika kurudi haitorudi yote. Sasa pale ndio unapopatikana usahaulivu. Takuwa mtu kalala lakini mpaka ikirudi ndio maana tukaambiwa tukumbushane. Kwa hiyo yule alokumbuka ili mwenzie atamkumbusha jingine. Tuko pamoja? Kwa hiyo kusahau ni katika sifa ambayo nayo inakubalika. Kusahau si kujisahaulisha. Na katika kusahau kuna kipimo. Wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum. Kuna kipimo uko kusahau, kuna kipimo. Msiwe kama wale ambao wenye kumsahau Mwenyezi Mungu. Sahau kila kitu utakachosahau, lakini ukimsahau Mungu umeteketea. Fa ansahum anfusahum, tutazisahaulisha nafsi zao, zitaingia ukafiri, zitatenda maovu. Hata akitolewa mawaidha mtu hataweza kukumbuka kwa sababu kashamsahau Mwenyezi Mungu. Ulaika humu alfasiquna, hao ndo watakuwa nani? Wahuni. Hao ndo wahuni. Ikafika mtu stage ya kuwa amsahau Mungu, muhuni. Tuko pamoja? Tumalizie hapa ndio? Tumalizie hapa. Ha? Panatosha. Bado mawili. Leo nafikiri tumalizie mawili, tutajamalizia siku nyingine inshallah. Ha? Nitakuja tukumbusha tumefikia wapi tuweze kuyamaliza mawili kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dharura ya kusahau nayo imechukuliwa, lakini ina kiasi chake, asije ikawa tena mtu anasahau mno, anosahau mno kila wakati kasahau, mgonjwa. Na ili upate ukumbuke, dawa ya kukumbuka moja zaidi, ili wakati mwingine kila wakati ukitaka uwe na mwenzio, ina maana ukiwa na ndoa ni jambo ambalo linakupelekea uwe na kumbukumbu. Sawa? Maana mnaona kama jambo la mchezo. Dawa mojawapo ya kumbukumbu kuwa na ndoa, mjane huwa anasahau mara kwa mara kupita kile kiwango cha kibinadamu. Sawa? Kiwango chake kinakuwa si cha kawaida. Kwa nini? Nitakupeni dalili. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, kila kitu tumekiumbia vingapi? Viwili viwili. La'allakum tadhakkarun, ili mpate mfanyeni mkumbuke. Uko peke yako utakumbuka. Oh. Sifanye mchezo. Katafute mwenzio akukumbushe. Na kukukumbusha kwengine anakukumbusha kwenye hisia. Sawa? Umpate mtu azikumbushe hisia zako. Miaka mingi hisia zako ziko kwenye kukosha vyombo na kuwakosha watoto wa jirani ukalea. Mpeni fulani hapo, hana kazi yote, hana mume, kampelekeni alee. Natakiwa kufanya chapati za harusi, mpelekeni mjane huyo huko. Atafanya chapati za harusi, atapika kuku. Upate mtu akutoe hisia. Zile hisia akushitue kama uko darajani, ujijue kwamba uko darajani, usije ukafikiria uko miembeni utagongwa na gari. Uko mjini darajani. Wa ila huna hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zidna imana wa nura wa dhanba maghfura wa najat minan nar wa fawza bil janna wa jannatu na'im. Rabbana hab lana min azwajina wa min dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama warzuqna huda taqwa wa lisana dhakira.